Wanafunzi wa shule sijawahi kuwasapoti pocket money za shuleni, nao nimewafikiria pia. Lakini sasa siwezi kusapoti kila mtu, ila kuna kazi naweza kukupa, ukiitegua utapata pocket money. Sawa? Wanafunzi wapo wa chuo au wa shule wapo? Hebu wasimame. Katika nyie wote mliosimama, mimi nataka watu wanane tu. Nitachagua mwenyewe. Mkishakuja mimi nitachagua mwenyewe. Kwa hiyo ukishakuja hapa mimi nitachagua mwenyewe. Mimi nikikuangalia tu nasema leo nataka kumpa pocket money huyu na yule na yule na yule, lakini wafanye kitu fulani. Hapa tutapata watu wanane. Na hasa mkikaa mbali sana kule sitawa hata simama nyuma ya wengine. Sina kuona tu. Ukionekana ujue ni bahati yako. Sawa eh? Wangapi ambao chuoni au shuleni wamewahi kufunga tai kama hii tai ya kwangu? Yaani kufunga tai vizuri kabisa ikakaa vizuri. Hebu nyosha. Hebu wale walionyosha wasogee mbele kidogo. Wale wasionyosha warudi nyuma kidogo, nitawapa mtihani mwingine. Hebu wale mlionyosha nyosheni tena. Shusheni. Nani kati yenu anajua kufunga tai vizuri? Yaani vizuri isiwe na kosa. Unaona hii ya kwangu? Usije ukafunga ikaenda upande hivi, ikawa imekaa hivi. Inyooke vizuri kabisa. Nianze kuchagua eh? Sawa eh? Nyosha hivyo hivyo, naanza kuchagua. Naanzia huku. Nataka watu wanane tu. Nikikuruka usijali sana. Ujue iko siku nyingine, sawa eh? Anayejiamini kabisa anyoshe vizuri. Mimi naenda na unavyojiamini. Eh? Unavyojiamini. Huyu hapo wewe unaitwa nani? Gabriel. Ehe, alafu huyu hapo sogea mbele sasa. Nikikuita njoo mbele kabisa. Wewe unaitwa nani?
Amal.
Eh?
Amal.
Okay, sogea mbele. Sogea mbele. Ehe. Ulivyonyosha kwa confidence, mimi ndo najua huyu anaweza. Mwingine amenyosha labda yuko hivi. Kwa hiyo mimi naachana naye. Unajua hatutaki vitu vinavyoboa eh? Kila mara unataka mtu yuko kidogo anaonyesha eh? Ehe. Hapa nitachagua mmoja. Nitachagua mmoja. Wewe. Ehe. Ehe. Wewe unaitwa nani? Eh?
Enrique.
Enrique.
Ndio.
Enrique, sogea mbele. Ehe. Wewe na wewe pale nyuma. Ehe. Wewe mwanafunzi wa wapi? Mbona mkubwa zaidi kuliko hao wote? Eti wewe unasoma wapi tena? Eh?
Nasoma chuo.
Chuo cha wapi?
Hotel management.
Hotel management.
Eh.
Oh, unafanya pia kazi hotelini au?
Yeah, sijapata ajira.
Oh. Hotelini unafanya kazi gani?
Naweza kufanya kazi zote za hoteli.
Kama nini? Kama nini?
Kusafisha vyumba. Kuandaa, yani kuandalia watu vyakula.
Oh.
Ndio.
Ah, sio kupika lakini.
Kupika pia najua.
Au unamaanisha kubeba kupeleka mezani?
Pia.
Ah, okay. Sawa. Ehe. Nimepata wangapi mpaka hapo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bado wawili. Bado wawili. Ehe. Bado wangapi? Wawili. Hey, kuna na wengine mpaka wanatabasamu, hatari. Haya maisha jamani, yani tuishi tuone tu mengi tufurahi. Eh? Haya, wewe na huyu hapa. Huyu.
Maana huyu naye ametabasamu hatari. Mimi nimevutwa tu na tabasamu yake jamani. Niwe radhi lakini. Ila nitawapa shughuli nyingine. Naomba nyie wengine mrudi tena nyuma kidogo. Aha. Sawa sawa. Nyie wote mnasoma chuo au shule au? Ebu nani atanipa namba ya hawa jamani? Hawa hii group yote hii. Fanyeni utaratibu wapite kwenda kule kwenye ile gari kule mmoja mmoja ili muwe mnataka kuwapa sasa kazi ya kufunga tai ili niwape pocket money. Hiyo ni kanuni ya nini? Ya pesa. Si ndio? Hawa nimewachagua wanifungie mimi tai yangu. Kwa hiyo kila mtu atajua hii tai ni mimi ndio baba. Siku akiivaa unasema hiyo tai ni mimi ndio niliifunga. Siku ukikuta nimeivaa. Ila ukiikosea utapata hela niliyokusudia kukupa 300,000. 300,000 kwa kufunga nini? Tai. Ukiikosea naivurumua, nampa mtu mwingine anayeanza upya kuitengeneza, wewe utakuwa umeshindwa. Kwa hiyo unarudi wewe kwenye kundi la watu wote. Sawa eh? Mmenielewa? Sawa. Haya, nianze kuwapa tai eh? Mnatumia dakika ngapi kufunga? Eh? Mimi nafikiria raia bwana. Yaani nikitoka nyumbani sifikirii neno tu la Mungu, nafikiria na raia wangu wataishije leo? Wataishije leo? Haya, tuanze. Haya, wewe hii hapa. Jamani, kipimo ni hiki hapa. Hiki. Urefu wa tai kutoka hapa mpaka kipimo ni hiki. Kwa hiyo unapotengeneza lazima iwe na urefu huu. Angalia hiki kitu hapa kiwe kama hiki. Kisije kikakaa vibaya vibaya au kisije kimekaaje. Umenielewa? Ukikosea, kwa hiyo hii tai yangu niiweke wapi? Wewe washikie hii tai tu wawe wanaangalia. Rudini nyuma sasa, hatua 5. Tunaanza. Wa kwanza ameshachukua, eh? Njoo wewe. Ehe. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Jamani, si wanafunga tai? Jamani, tai zimekuwa nini? Tai zimekuwaje? Mbona hazieleweki? 300,000 hiyo. Si unajua ungeweza kukupa tu, lakini nilitaka mfanye kitu kidogo. Unajua kanuni ya hela ni kufanya nini? Kazi. Wewe umemaliza? Hebu linganisha na hii kabla ijaja kwangu. Kwamba iwe na kiwango na urefu uwe sawa. Eti iko sawa? Ikoje? Fupi. Hebu nione kwa mkononi. Ila ni fupi. Si mnaona? Angalia. Sasa mmetengeneza kama zile za wanafunzi yani kabisa. Tai yangu nimewapa ya mfano urefu wake huo.
Hii sasa umefeli. Yani hapa hamna kurudia, ni kufeli tu. Hii nayo ni fupi, umefeli. Twende na mwingine, kaa na tai yako ukiwa umefeli. Mwingine? Linganisha. Hebu nione kidogo. Angalia hii shingo. Linganisha hii shingo kama iko sawa na hiyo. Alafu angalia urefu. Fupi. Fupi. Haya, umefeli. Mpeni nyingine, linganisha. Mbona hii hata shingo yake umeigeuza geuza imejinyongorota hivi? Huyu amefeli moja kwa moja. Shingo lazima izunguke round. Sasa umenyongorota hivi jamani. Hii vipi? Fupi. Ayaya, jamani mnafeli. Mungu akupe nini tena? Hii inaonyesha jinsi maisha unapata bahati alafu unafeli mbele ya opportunity. Ehe, umefeli. Nani alikuwa bado hajawasilisha? Haya, shika. Alafu angalia urefu. Huyu amepata. Ehe, twende na mwingine. Shika zote. Kipimo ni kimoja lakini shika zote. Linganisha tu hicho kichwa hapo juu. Na hii amepata. Waliopata wasogee mbele. Waliopata. Jamani, wengine mmekosa. Naombeni hizo tai. Kunjua, ifungurue kabisa kwa sababu haitatumika the way ilivyo. Ehe, ingiza hapo. 300,000. Wale nitawapa, mmejitahidi lakini nitawapa laki laki. 300,000. Wale mko wangapi pale? 6. Hebu Mama Grace, njoo Grace Muro. Nakupa kazi ya kuhesabu hizi haraka. Kila mtu apate kazi ya kufanya. Kila mtu apate nini? Kazi ya kufanya. Hesabu laki laki wapatie, kila ikifika laki mpe mmoja. Ehe. Hai, sasa umepata laki utafanyia nini? Bado ina load eh? Ina load kidogo. Na wewe utafanyia nini? Bado unawaza.
Mimi napenda kupendeza.
Wacha. Ehe. Ehe, ongea nakusikia.
Kwa nitaenda kununua vitu nipendeze.
Unasema uta?
Nitaenda kununua vitu nipendeze.
Ah! Safi. Ehe, wa kwanza hajajibu lakini. Ehe, na wewe?
Mimi hapa nataka nikaifanyie biashara.
Biashara.
Niuze vipochi.
Wacha. Sawa. Kila mtu na wakati wake. Hatuwezi kufanana mawazo. Kila mtu na 100,000 hii ya kwako kwa kazi ya kuhesabu. Kwa kazi ya kuhesabu. Asante sana. Mungu akubariki. Na wewe utafanyia nini?
Mimi naenda field wiki hii, nitampunguzia mzigo mama yangu kipenzi. Nitakuwa nishapata hela yangu ya matumizi.
Mbona umekazana kunyosha mkono hivi?
Namwangalia mama yangu tu.
Mama yako kipenzi yuko wapi?
Yule pale.
Oh. Kwa hiyo utamsaidia kufanyaje?
Naenda field, naenda Moshi, hatosumbuka na matumizi wiki hii, wiki ijayo.
Uko
Acha atulie mama yangu wiki hii.
Très bien. Safi sana. Ehe.
Kwa mimi hapa nitatoa fungu la 10 hapa.
Ehe.
Then baada ya hapo ulinisupport mtaji wiki 2 zilizopita kwa kuuza chips. Kwa hiyo nitaenda kukazia kwa biashara pale.
Utaiongezea. Wewe ndio ulisema uko uhasibu au nani?
Uhasibu ndio.
Ah, sawa. Na wewe?
Hii hapa nitajiongezea katika mahitaji yangu ambayo vitu vingine ambavyo sijapata, kuna vingine navihitaji sijavipata. Kwa hii hapa ndio.
Hujavipata. Ehe.
Kwa hii hapa hivi naenda kuongezea katika vile vitu ambavyo sijapata. Ya, na Qur'ani pia napenda madrasa. Kwa hiyo inabidi Ya.
Madrasa. Kwa hiyo
nitaenda pia kusoma. Nitaongezea.
Utaenda kusoma sasa madrasa.
Ya.
Ah, safi sana. Haya jamani, Mungu awabariki. Ya kwenu imeisha hiyo. Asanteni sana eh. Haya, na nyie, ehe, na tuanze na nyie hapo. Wewe utafanyia nini 300,000?
Mimi nitatumia kwa ajili ya matumizi yangu mbalimbali chuoni.
Ya, matumizi yako mbalimbali chuoni. Ehe, na wewe?
Mimi hapa nitaenda kununua simu maana simu yangu ilikuwa imeshaanza.
Simu. Na hiyo inatosha kabisa hiyo kununua simu. Tayari utaanza kuwa namna hii. Mara unakaa. Haya, Mungu awabariki binti zangu. Asante sana, mnaweza kwenda. Wale kule wamekuwa wangapi?
242 baba.
242.
Ndio.
Nataka wote angalau wapate 5,000 5,000. Wote. Inapiga hesabu inakuwa shilingi ngapi? 1,210,000. Haya, wahusika jamani, mkawagawie watoto wapate angalau 5,000 ya pocket money kidogo, si ndio? Haya. Haya, asante sana. Kwa hiyo leo tumesupport kwa njia hiyo. Leo tumesupport kwa njia hiyo. Siku zote hazifanani. Leo staili ya kusupport tumesupport watoto wetu eh? Maana kila siku wanaangalia tu watu wanapewa mitaji, wanapewa nini, wao wamekaa tu. Kwa hiyo leo tumewapa angalau pocket money.